Nianze kwanza kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya hata hapa mlipofikia. Hongereni sana. Na imani hata baada ya hapa nguvu kazi itaendelea na siku nyingine tutakaporudi tutakuta hatua nyingine imefikia mbele zaidi. Kwa hiyo hongereni kwa hilo. Na kwa upande wetu taasisi yetu inajishughulisha sana kwenye upande wa elimu na afya. Kwa hiyo ndio maana tulivyogundua kitu cha zahanati tukasema lazima tukaweke mkono wetu kidogo hapo. Naomba tu viongozi wangu kwa leo niweze kusema kwamba sisi kama Tulia Trust tumeleta mchango wetu kwa ajili ya zahanati na ndicho ambacho tulijipanga nacho, na mchango huu tumeleta mabati 50 ambayo tutayakabidhi sasa hivi, sio kwamba yatakuja, tunayakabidhi sasa hivi. Na kwa taarifa hii mlioisoma na mimi nimeisikia, vingi nilikuwa sivifahamu, naomba niwaahidi tutarudi tena kwa ajili ya kuja kutekeleza mengine. Lakini niwaombe jambo moja ndugu zangu, tumeleta mabati kiasi, najua hayatotosha kukidhi eneo hilo, lakini haya yaliyoletwa basi yasikae ndani, yaweze kuwekwa hapo. Siku nyingine tunaporudi tunakuta mabati yamepigwa, tunajua yamepelea mangapi, tunakuja kujazia, tunamaliza. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Isyonje, mabati haya yakipokelewa basi yaanze kazi. Hata kama sio Tulia Trust, atatokeza mtu mwingine. Akija ukimwambia kuna ndugu zetu watushika mkono hadi hapa, tumebakiwa hapa, ni rahisi mtu kujua au kuona kuliko tukayaweka ndani afu tukamwambia tuna mabati 50 ambayo hayaonekani. Naomba yawekwe na yatakapokuwa yamesalia tupeane taarifa yamebaki mangapi, sababu tungeyajua mapema tungekuja nayo yote, lakini tupeane taarifa. Isyonje hoye! Maendeleo safi. Na siku zote watu wanaofanya maendeleo ndio wanaoshikwa mkono. Msingepiga hatua zenu tusingefika. Lakini kwa tusiishie hapa, pale tunapoishia sisi vile vidogo vinavyowezekana tuendelee navyo, wakati vikubwa taasisi kama hizi zinakuja zinafanya mambo yake pia.
Naitwa Charles Samuel Salekwa, ndiye afisa mtendaji kata ya Isongole. Tuseme kwamba Tulia Trust kama ambavyo wamekuwa wakisikika na kuonekana mara mbalimbali, sisi tunaungana na wenzetu kuwashukuruni kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutujali, mnaendelea kutusaidia sisi kama wasimamizi na viongozi wa serikali katika maeneo haya. Tunapofanikiwa kuwapata wafadhili mbalimbali na wahisani kama ninyi, sisi tunapata nguvu zaidi ya kusimamia maendeleo katika maeneo husika, tukiwasimamia watu ambao wana afya bora, lakini pia na elimu, ambayo nafikiri ndicho maeneo ambayo Tulia Trust inaweka nguvu zake kwa wingi zaidi. Tumepata taarifa hizi jana kwenye saa 8:08, lakini leo saa 4 tukawepo hapa kwa ajili ya kuwasubirini na tumewasubiri, mmefika. Tunaelewa mna majukumu mengi sana ambayo mngeweza kuyatekeleza kwa muda huu, lakini Isyonje, kata ya Isongole, mmeona ni sehemu moja katika maeneo yenu ya kufikisha huduma hii. Tutasimamia kikamilifu utekelezaji wa kuhakikisha kwamba mabati yale yamewekwa ndani ya wiki hii. Kwa maana hiyo ni kwamba leo ni Jumanne, tunaamini kwamba mpaka Jumamosi tayari tumemaliza kazi hii, na ikiwezekana tutawaletea taarifa kwamba mapungufu yetu yako kiasi gani. Tunaomba atakapofika mtupokee. Niwashukuruni sana.